Baba naomba nifundishe kusoma, chuo nagomba kila siku nipo nyuma.
Ewe mwanangu, kipi wataka jifunza?
Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ana dinu tasamuhu wal afu wal ukhuwa, ana alladhi khatama Allahu bihi kulla diyanat, ana al-islam wa hadhihi arkanu khams.
Mambo kama hayo.
Ana awal arkanul Islam, ana shahadatani, ana miftahul janna, ana kalimatu tauhid, ana afdalu arkan, ana ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadur Rasulullah wa hadhihi ukhti.
Niambie.
Ama ana fa'udhamu arkanul Islam, man tarakani taraka dinu kulla wa man aqamani aqama dinu kulla, ana imadu hadha din, ana min faradani Allah fi samai wa farada baqi al-arkan fil ard, ana salah wa hadhihi.
أما أنا فثالث هذه الأركان، أنا التي أدخل الفرح والسرور على الفقراء والمحتاجين، أنا التي يخرج من مال الميسورين دون أن ينقص من مالهم شيء. أظن عرفتموني. نعم، أنا الزكاة وهذا أخي.
وأنا أيضا لي شأن عظيم في هذا الدين. أنا فرض على كل مسلم ومسلمات. أنا الذي جعل الله بفضله بابا في الجنة اسمه باب الريان، لا يدخله إلا الصائمون. أنا صوم رمضان وهذا أخي.
أنا هو الركن الخامس لهذا الدين، أنا حج البيت الله الحرام، أنا فرض على كل من استطاعت إلي السبيل، أنا من يرجع عبد بعد إقامة مغفور الذنوب والخطايا، مغفور الذنوب والخطايا.
Mafunzo tunayopata: Uislamu ni dini ya kusameheana, dini ya msamaha, dini ya udugu. Nguzo ya kwanza katika dini hii ni shahada mbili. Shahada mbili ni tamko la tauhid. Shahada mbili ni bora ya nyuradi. Shahada mbili ni funguo ya peponi. Nguzo ya pili katika dini hii ni swala. Swala ina sehemu kubwa katika dini hii. Atakayesimamisha swala basi amesimamisha dini, na atakayeacha swala basi ameacha dini. Nguzo ya tatu katika dini hii ni zaka. Zaka inatia furaha ya mafakiri na wenye kuhitajia, na pia zaka inatoa mali kwa wale wenye uwezo na kupewa kwa wale wasiokuwa na uwezo bila kupunguza kitu chochote katika mali zao. Nguzo ya nne katika dini hii ni somo. Somo ni nguzo kubwa katika dini hii. Somo ina mlango unaoitwa mlango wa wafungaji katika pepo. Na nguzo ya mwisho katika dini hii ni hija. Ni lazima kwa kila mwenye uwezo kusimama hija, na akisimama atasamehewa. Jina langu ni Natasha Yusuf. Katika somo hili nimesimama kuwakilisha nguzo ya tatu katika Uislamu ambayo ni zaka.
Jina langu ni Rahma Kasim. Katika somo hili nimesimama kuwakilisha nguzo ya kwanza ya Uislamu ambayo ni shahada mbili.
Jina langu ni Nusra Omar. Katika somo hili la nguzo ya Uislamu nimesimama kama nguzo ya pili ya Uislamu ambayo ni swala.
Jina langu ni Mariam Khatibu kutoka kidato cha kwanza, na katika somo hili la nguzo za Uislamu nimesimama kuiwakilisha nguzo ya nne ya Uislamu ambayo ni somo Ramadhani.
Jina langu ni Maimuna Hamid, natokea kidato cha kwanza. Katika somo hili la nguzo za Uislamu nimesimama kuiwakilisha nguzo ya tano ya Uislamu ambayo ni hija.
Jina langu ni Fatma binti Juma kutoka Pre-Form 1. Katika igizo hili, katika somo hili nimesimama kuiwakilisha dini ya Uislamu na hizi ndizo nguzo zangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mwanangu, mwanangu, mimi nakupenda.
Babangu, babangu, nami nakupenda.
Basi nisikie nitayokwambia, uyazingatie.
Baba niambie, nami tasikia, yote akilini tatia.
Jue Mola wako
Sawa baba,
na mtume wako
sawa baba,
na ibada zako,
sawa baba,
stiri mwili wako,
sawa baba,
Mwanangu, mwanangu, mimi nakupenda. Mwanangu, mwanangu, mimi nakupenda.
Baba ni ahadi nitatekeleza, nilokuahidi yote tatimiza, yote tatimiza.
Mola takuhidi na kukutukuza, kwa zako juhudi tafuza.